This a brother, you are here and unapenda Mungu sana. Lakini hujui ni kitu gani kinakupelekanga kwa pombe. You have been every night unapoenda kulala unaota very bad dreams.
When you go to sleep, you have bad dreams.
Very bad dreams. Na hii kitu inakupatia uoga in life.
And this thing is giving you fear in life.
The other day you escape accident.
You escaped an accident.
You almost to die.
Ulikuwa karibu kukufa.
So please come. Let's pray for you. Leta hiyo pombe kwa, anasema njoo kwangu jinsi vile ulivyo. I accept you and make you. Please come. Where are you?
Tafadhali songa mbele. Huyu ndugu, uko mahali hapa, unampenda Mungu sana, but
Come out. He's a brother. He's a slim brother, not very huge. But you are into alcohol. You love Jesus.
unampenda Yesu lakini unakunywa pombe.
Please, please come out.
Servant of God, you also called out a brother and you said anapenda Mungu, but he doesn't know what happens between him and alcohol. And this brother is here to confirm this word. Maybe you can just hear from him. Karibu sana ndugu, tuambie jina lako na unaweza sema nini kuhusu ili neno la unabii.
Jina yangu ni Cosmas Kariuki. Nimeingia hapa juu leo juu ya best yangu, ameniambia nitembee mahali ingine sijai tembea ndio nione vitu zingine. Saa hii hata venye nimetembea hivi ndio naona naendelea kuona vitu zingine sijaiona.
Vitu zingine hujaona. Yaani sisi tunafanya vitu. Ai, my brother Naku. Hata ameona nini? Vitu zingine. Okay, tuambie kuhusu maisha yako.
Mimi nikiangalia maisha yangu naonanga iko sawa, lakini ninapatanga ulevi, ulevi tu, ulevi tu, na ndi hata venye nakaa tu ulevi tu.
You remember last time Mungu alikuokoa na accident. Accident ambayo inge happen, alafu you are lost. But Jesus saved you kwa sababu alikuwa anataka leo akudeliver kutokana na spirit ya ulevi. Okay?
Okay.
Nitakuuliza tena. Ungependa nikusaidie?
Nisaidie.
Kusaidie. Kwa sababu marafiki zako wale mlikuwa na wao mna grow pamoja, wengine walikuacha, wamebarikiwa, wameinuka kimaisha, some of them. So wewe umebaki pale down, you struggle, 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 and you find yourself, it's like unakataliwa, rejection inakufuata. So now unaota ndoto mbaya, alafu you cannot help yourself. You can't totally help yourself. Let me help you.
Continue to pray. Our viewers, remember that this is not ordinary water. It contains the power of Christ Jesus in it. It brings healing, it brings deliverance, it brings breakthrough into your life.
So, this alcohol is generational.
Ipombe ni ya kizazi. That brother,
I speak freedom in the name of Jesus. Be free. Out in the name of Jesus Christ. Be delivered in the name of Jesus.
kombolewa kwa jina la Yesu.
Come out of the bondage. Is a spirit.
Continue to pray. Our viewers, connect yourself by way of faith.
In the mighty name of Jesus, be delivered. Thank you, Lord.
As the servant of God is praying for this gentleman,
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nisamehe Dhambi zangu, niokoe,
nisamehe dhambi zangu, niokoe, unibariki, nikutumikie kuanzia leo.
unibariki, nikutumikie kuanzia leo.
Amen.
Amen.
I cover you the blood of Jesus. Hii ni damu ya Yesu, kunywa. Tege. Hii tumbo haitaingia pombe tena. Na hata ukijaribu utaitapika yote. Because sasa mwili wako ni hekalu ya Yesu Kristo. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. Thank you. Thank you. You are free.
Servant.